E bwana, mambo vipi? Leo tuna mgeni wetu hapa ambaye ametutembelea, atajitambulisha tunafanya ni nani, lakini pia anafanya nini. Bwana, mambo ni aje?
Si fresh sana, mambo vipi?
Ase bomba, tuanze kwanza kujitambulisha majina yako ili kusudi watu waweze kufahamu vizuri kabisa.
Naitwa Ikusi Kicheko, mzalendo halisi. Mi ni mwanaharakati wa masuala ya kizalendo na masuala yote ambayo yanahusu Tanzania. Ni mmoja kati ya vijana ambao tumejitolea kupambana kwa ajili ya kutangaza Tanzania na kuishi maisha yetu kwa ajili ya kutangaza Tanzania.
Hebu tuambie nini ambacho kilikugusa mpaka ukaamua kuitangaza Tanzania?
Cha kwanza ni kwamba Tanzania kwanza imebarikiwa vitu vingi. Tanzania ina vitu ambavyo hamna nchi nyingine ambavyo wanavyo. Pili kwamba mimi nimepata bahati ya kuzaliwa Tanzania. Kwa hiyo nimepata bahati ya kuzaliwa nchi ambayo imebarikiwa. Kwa hiyo ni haki yangu na ni wajibu wangu mimi kama Mtanzania kuweza kuitangaza Tanzania.
Lakini pia tumekuwa tukikiona kwenye matukio mbalimbali ambayo yanahusiana labda tumekuona kama juzi hapa umezawadiwa pesa na mawaziri, lakini pia Mama Suluhu. Hebu tuambie ni nini ambacho wewe umeona kama wewe kimewavutia mpaka wakaamua kukuzawadia pesa?
Cha kwanza ni wao mimi kunishika mkono ambacho alinipatia. Kama unamkumbuka Mheshimiwa Waziri alisema kwamba tumeamua kukuchangia manaibu mawaziri na pamoja na manaibu waziri kutokana na mchango wako wewe wa kuweza kuitangaza Tanzania, lakini pia jinsi ambavyo umeguswa na msiba, lakini pia kuweza kutangaza uzalendo na ubunifu wa kitamaduni ambao umeonyesha. Kwa hiyo wao zile vitu kufanya mimi wao zikawagusa, wakaona kweli huu ni kijana mzalendo. Kwa sisi kama serikali au sisi kama viongozi tunatakiwa tumshike mkono. Ndio maana uliona waweza kunishika mkono, na kama tukio video uliangalia nilikuwa niko busy kabisa kufanya shughuli nyingine, lakini wakawa wamekuja kwamba mzalendo 1 2 3 wakawa wamenipa. Kwa hiyo kwangu ile ni heshima kubwa kwanza, sichukuli kawaida. Kwanza ile kwangu ile ni heshima sana, kwa sababu wale ni viongozi wa nchi, ndio viongozi ambao tunawategemea, na wao mimi kuweza kunizawadia. Kwanza ilinisaidia hata kiwango cha pesa chonipa kilinisaidia sana. Kilinisaidia sana. Kama uliona nilitoka Mwanza, nilitoka Dodoma nikaenda Mwanza, baadaye nikaenda Chato. Ni kile kiwango cha pesa alichonipa ambacho ndio ambacho kiweza kunisaidia katika safari yangu pia kwenda paka Chato.
Hebu tuambie sasa ujumbe wa ambao unakuwa unaandika kwenye mabango yako. Tumeshuhudia mabango mengi sana ambao unayaandika. Vipi, unatoa idea wapi za kuandika kwenye za maneno unaandika pale kwenye yale mabango yako?
Kwanza mimi nadhani tu ni kipaji ambacho Mungu kaweza kunipa cha kuweza kutafakari mambo na kuelewa. Ni Roho Mtakatifu tunasema, kwa sababu kitu kile ambacho unakuja inakuwa kuna hatua ngumu sana kuweza kupaka mabango. Unaona bango limeandikwa limetoka likasomeka. Kwanza hapo unakuta nikiliandika nakuta naandika hata matatu. Lazima kuna timu yangu pia yeye nawatumia. Hii unaonaje? Hii imekaa sawa, inatoka. Yaani unakuwa kuna unaona nimelichora nimeweza kulitoa. Lakini nashukuru Mungu tu kwa sababu ya ubunifu ambao kaweza kunipa ndio ambao natumia. Lakini kusema kuna mtu aniandikia, hapana, ni mimi tu idea ambayo Mungu kaweza kunipa ndio naweza kutumia. Nisema ni kipaji.
Ukisema upande wa shughuli zako ambazo unafanya, kuna watu wanakushika mkono au ni wewe mwenyewe tu unaenda hivyo hivyo kimungu Mungu?
Mara nyingi huwa nafanya mwenyewe, mara nyingi huwa najichanga mwenyewe, nafanya ili niweze kufanikisha. John Pombe Magufuli, hayati John Pombe Magufuli alikuwa ni mzalendo halisi, alikuwa ni mzalendo wa ukweli. Kwa sababu kama uliangalia, ulisikiza hotuba yake wasifu wake, alikuwa anaumwa yule, alikuwa na matatizo, anasumbuliwa na magonjwa ya moyo, matatizo ya moyo, lakini ile ilikuwa tatizo la yeye kumfanya aache kutumikia wananchi. Ile ilikuwa sio kwamba ni tatizo la yeye kumfanya akakaa nyumbani tu akasema bana mimi nakaa bana, kwani nini? Watanzania si wapo tu? Hapana. Hakujali afya yake, alijitoa kwa moyo wote, kwa afya yake na kwa nguvu zake zote kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo kile kwangu mimi kilinigusa sana, ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kama mtu ambaye nilikuwa nikimwangalia kama mfano na alama ya kuzalendo, niliona kwamba kuna haja ya mimi kuweza kumsindikiza, na ndio maana niliweza kushiriki Dodoma, nikaweza kushiriki, alishiriki Dar es Salaam, Dodoma na mikoa mingine yote mpaka Chato naenda kumpumzisha. Hiyo ni kwa sababu ya ambavyo alijitoa kwetu sisi. Kwa nadhani kwa kijana yoyote, wengi walikuja Chato, lakini mimi na mimi nilijitoa mpaka mtaani kutembea na bango kwa ajili ya kumuomboleza. Ni kwa sababu ya vitu ambavyo alivitenda, alivifanya kwa nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo tutazidi kumkumbuka sana.
Unajua ni ngumu sana kwa vijana au kwa karne ya sasa hivi tuliopo mtu kumuona akiwa katika mazingira kama hivi, amevaa kama hivi. Hebu tuambie wewe unasubutu vipi mpaka kufikia unakuwa na kama hizi hapo unavaa na unapita tu mtaani kama kawaida na hakuna shida kabisa?
Mimi nasema kwamba nijitoa, nimeweza kutumia ubunifu wa kisanaa, ubunifu wa kisanaa katika mavazi pia, ili popote utakapokuwa nionekane, watu wajue kwamba yule ni Mtanzania, kuna Mtanzania yuko hapa. Kwa ndio kitu ambacho mimi nimeamua kuchagua kwamba popote nitakapokuwa basi niweze kuitangaza Tanzania.
Kama ulivyosikia amejitambulisha hapo mwanzo, lakini pia hebu tuambie watu tukihitaji kukupata kupitia mitandao ya kijamii tuandike jina nani, labda tusearch vipi?
Kwa mtandao wa kijamii natumia kama mzalendo_halisi. Ukiandika mzalendo_halisi utaona pale inakuja jina langu Ikuzi Kicheko. Utaweza kunifollow pale pia, utaweza kuona shughuli zangu nyingi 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 ambazo nimeshakwisha kuzifanya hata na ambazo nakuja kuzifanya. Kwa hiyo Watanzania, endelee kuwa pamoja, endelee kunifuatilia katika mitandao yangu social networks at mzalendo_halisi. Underscore ni kale kamstari ka chini. Mzalendo chini halisi. Napatikana kote Facebook na Instagram, kote nipo. Kwa hiyo wakaribie sana.
Okay, wape neno la mwisho watazamaji.
Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Tanzania haitajengwa na watu ambao wako nje ya Tanzania. Kwa sisi wenyewe ndio kuweza kujenga Tanzania, na tuwezi kujenga Tanzania pasipokuwa wazalendo. Tuwe wazalendo ili tuweze kujenga nchi yetu, kwa maana sisi wenyewe ndio wajenzi wa nchi yetu na sisi wenyewe ndio tutakaoibomoa nchi yetu. Tukiamua kubomoa nchi yetu sawa, lakini tukiamua kujenga Tanzania tuwe na ushikamano, tuwe na umoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Na tukiwa na umoja ndio tutaweza kufanya mambo makubwa zaidi kwenye nchi yetu. Tuendelee kuwa wazalendo, tumsupport rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu, kwani huyo ndio Mungu ambaye katupa kwa sasa hivi. Kwa hiyo tumuunge mkono na mimi tutavuka kama ambavyo tulivyokuwa tunamsupport John Pombe Magufuli. Mzalendo kwanza.
Okay, asante sana.
Tanzania kwanza.
Pamoja. Ai bwana, hii ndo tunamaliza hivyo. Ulikuwa na mimi Kligo 24, lakini pia nyuma ya kamera David. Pamoja sana, tukutane kwa vipindi vingine.